Makofi. Nataka upige makofi wakati Servant Charles Ongoro anapofika mbele. Piga makofi, piga makofi yako. Piga makofi, nataka kusikia makofi hapo nyuma, makofi hapo nyuma. Makofi mbele hapo hapo, makofi, makofi. Piga makofi wakati anapofika mbele. Yes, karibu karibu Servant Charles Ongoro, karibu karibu karibu. Piga makofi upande huo. Yes. Karibu.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Ndiyo Bwana.
Yesu, watumishi wako wametoa matoleo yao, ni kazi ya jasho yao, wameamua kukutolea ili ikatumike kwa kazi yako.
Yes.
Baba, nazisongeza mbele zako, fungulia mbingu Baba, ili matoleo haya yawe na manukato mbele zako, ukapate kuzitamalaki. Unapozipokea Kristo, fungulia njia za wote ambazo zimefungika, maana kutoa ni takatifu mbele zako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Endeni mkae. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ikikosekana, kila kitu kinakosea. Tukikosa tu taratibu, kila kitu kinakoseka na inakuwa mbaya sana. Haleluya. Mimi wasipendi mambo yasiyokuwa na taratibu. Sijui kama mtakuja kunielewa lini. Mambo yasiyokuwa na taratibu kwangu mimi huwa hayaendani kabisa. Kama ni mambo tunafanya, tufanye na taratibu, kwa sababu ukitoka wewe kuna mwingine tena anaingia. Lakini tukianza kukosa taratibu, hakuna kitu tutakuwa nacho hapa. Haleluya. Mpangilio na taratibu ni jambo zuri sana. Ndio huo ujumbe ambao mmeupokea. Fanya kitu ukijua mbele yangu kuna mtu anakuja. Ni sawa? Ukikosa hiyo, huna taratibu hata katika maisha. Na mimi mtu kama huyo huwa hatuelewani tayari. Sasa haleluya.
Amina.
Mimi hupenda mambo yangu yaenende na taratibu. Nikitoka hapa naingia hapa, nikitoka hapa naingia hapa. Ukikosea tu umeharibu program yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine sisi watumishi huongea namna hiyo kwa sababu tusiposema namna hiyo mambo inakoseka. Haleluya. Nenda kwa makanisa ambayo hakuna taratibu. Jambo moja litaanza saa 2 asubuhi liishe saa 6, ama lianze saa 3 liishe saa 9. Jambo moja, hata hakuna mwingine amefanya lingine. Mimi hizo huwa siendi nazo. Mimi naenda na taratibu. Kwa chochote unachofanya kuwa na hekima ya kwamba kuna taratibu na kuna kukomboa wakati na muda mzuri, na kila mmoja apate sehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, ningependa kumpa Mama Benson nafasi ili atuambie kuna ujumbe nimeambiwa yuko nao. Karibu tafadhali, taratibu na kukomboa wakati ndio ninayopenda. Patieni microphone. Ukikoroga hii umekoroga na ingine inayofuata. Haleluya.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wakati ule tulikuwa katika hali ya maombi kulingana na ule ujumbe wa mtumishi Karabu. Roho amenena kabisa, akashuka kwa uchungu. Akasema ya kwamba mazoea katika neno lake hapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlimuona ni Karabu tu, lakini si Karabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mazoea katika ujumbe wake tufanye nini? Anapotuma mtumishi wake ni ujumbe ameweka ndani yake. Hakuwa Karabu. Na nilisikia sauti mara tatu, hakuwa Karabu, hakuwa Karabu, hakuwa Karabu.
Amen.
Na nikaletea kwamba mifupa mikavu ni ujumbe ulitoka kwake.
Amen.
Mazoea tuache.
Haleluya.
Barikiwe.
Barikiwa sana. Ezekieli 37, mifupa mikavu. Hapa ndani unaweza kuwa wewe ni mfupa mkavu na hujijui, kwa sababu ukianza kuwa na kiburi na kudharau na kumuona mwenzako hafai, wewe ndio unafaa, wewe ni mfupa mkavu, hauna kitu, kwa sababu unaweza kujiona unajua, kumbe hujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo nimesimama mbele yenu Nataka kufundisha kanisa. Nataka kufanya nini? Kufundisha kanisa. Tutaomba kweli, lakini kuomba kwetu kama hatuna maadili na taratibu, kuomba ni uombe, lakini uwe kwa njia ya sawa. Haleluya. Kuna watu wanang'ang'ana kuomba masaa mengi, lakini wamekosa tu taratibu katika maisha yao. Mambo wanayofanya sio sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel yuko wapi? Ezekiel, njoo hapa tusimame anapoomba kwa ajili ya neno. Ninatumia hawa ndio nilio nao, hawa ndio nimebarikiwa na twende Ezekiel.
Fungie macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu takasa neno hili hata mchungaji atakapoanza Yesu, hata atakapomaliza Yesu mtangulie, asiwe anaongea yeye basi, bali awe yeye anaongea wewe. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amina. Makofi mazuri. Tunaenda 2025. Sasa wacha twende kwa maandiko yetu ya leo. Ningependa utoe kalamu yako na Biblia yako. Mimi huendaga haraka tu. Leo ujumbe wangu ni kuelewa maandiko. Toa Biblia yako ukae tayari. Haleluya. Toa Biblia yako ukae tayari na kuangalia wewe. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba. Imba Bwana. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba. Moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Ninaanza na wakati na nyakati. Biblia leo nafundisha, naanza na kufundisha wakati na nyakati. Mambo yanatendeka kwa wakati na nyakati na majira. Haleluya. Mwanzo 8:22. Hii Biblia tunayoisoma leo, kuna vile imeandikwa na kuna vile inaeleweka kwa wakati gani, kwa majira gani na nyakati gani. Haleluya. Ndio maana wengi wameshindwa kuelewa Biblia, maana hawajui wakati, majira na nyakati. Ninapeana mfano aliopeana mtumishi wetu Anderson. Amezungumzia Ezekieli 37 ya kwamba ni mifupa ile, lakini andiko lenyewe haliko moja kwa moja. Andiko hili ni maono. Maandiko yanasema ukisoma 37:1, Mungu akamchukua Ezekieli katika maono. Haikuandikwa katika maono, lakini akamchukua Ezekieli. Hii inamaanisha yuko katika maono na sasa anaonyeshwa mambo katika roho. Ile mifupa anayoiona Ezekieli alikuwa haioni physically, bali alikuwa katika roho, alikuwa katika maono. Sasa mtu asielewa wakati na nyakati atakwambia haya mambo yalitendeka wazi wazi duniani. Hapana, hii ni katika jozi. Aliona mifupa mikavu. Mifupa mikavu ile amewaambia inamaanisha watu waliokavu hawana neno ndani yao, lakini si maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida huwezi onyeshwa mifupa mikavu, bali ilikuwa ni ndani ya maono. Sasa tunaelewa kuna wakati wa kuamka na kuna wakati umelala pia unaweza kuonyeshwa kitu. Hiyo ndio wakati na nyakati. Nikianza na wakati, ni kwamba wakati inahusu muda. Wakati naenda na saa na siku, si sawa? Wakati naenda na saa na nini na siku. Jambo linaweza kutokea saa hii ama ikatokea siku hii ya leo. Hiyo ni wakati. Majira kwa kizungu ni season. Majira inaenda na season, si sawa? Inaenda na msimu. Kuna mambo katika Biblia yalikuwa yakifanyika kwa msimu. Kwa mfano, kuna manabii walikuwa wakitumwa kwa msimu. Nabii huyu akija anaondolewa, msimu mwingine kunaletwa nabii mwingine. Sasa mambo yanaenda kwa msimu msimu. Hata kulima ni msimu. Kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kupanda, kila kitu na msimu wake. Alafu nyakati inaenda na miaka. Soma Mwanzo 8:22 tafadhali.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22.
Ndiyo.
Inasema, muda nchi idumupo,
Ehe. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha kulala Bwana. Haleluya. Leo ninafundisha kaa macho, kaa macho. Haleluya. Maandiko linasema Mwanzo 8:22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda, yaani msimu wa kupanda upo. Alafu hapo mbele inasema wakati pia uko wa baridi na wakati wa hari. Hii inamaanisha mvua inaweza kuja kwa wakati wake, msimu wake, na ikaja msimu wa jua. Kila kitu na msimu wake. Alafu na wakati ule mvua inanyesha ndiyo kitendo kinatendeka, na siku hiyo ndiyo kitendo kimetendeka. Kwa hiyo tuelewe hii Biblia, kuna mambo yameandikwa yalikuwa na wakati wake, na baadaye kukaja wakati mwingine ambapo Kristo alikuja. Kwa hiyo kuna mambo yalibadilika kulingana na wakati, msimu, alafu na nyakati ambayo ni miaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mhubiri 3:1 inasema kila kitu na wakati wake na nyakati yake. Yaani kila kitu na saa yake na siku yake, alafu pia na majira yake. Hakuwezi kunyesha mvua kila siku, hakuwezi kuwa jua kila siku. Lazima haya majira yatabadilika, lakini yanabadilika kwa uwezo wa Kristo. Biblia ndani yake kuna mambo yalitendeka kwa Agano la Kale, na yalipotendeka kwa Agano la Kale, kuna mengine leo hayatatendeka hivyo, maana wakati huo ulikuwa wakati huo na ikapita. Haleluya! Kwa hivyo kila kitu na wakati wake na msimu wake. Mhubiri 3:1. Sasa wacha tuangalie Danieli 4:25. Hiyo niko kwa nyakati, miaka. Maandiko inasema Nebukadneza alimkosea Mungu, naye akala nyasi kwa nyakati saba. Soma mtumishi, Danieli 4:25.
Kitabu ni Danieli mlango wa 4 mstari wa 25.
Ndiyo.
Inasema
Ehe. Twende.
ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu,
Ehe. Ehe, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni,
nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe,
nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe,
nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni,
nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni,
na nyakati 7 zitapita juu yako,
na nyakati saba zitapita juu yako. Tosha. Ama kuna kitu? Haya, twende mtumishi.
hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote.
Ehe. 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 Amina. Sawa kabisa. Sasa wakati unasikia Nebukadneza alikula nyasi nyakati saba, hiyo inamaanisha Nebukadneza Alikula nyasi miaka 7. Nyakati ni miaka. Haleluya. Alikula nyasi miaka ngapi? 7 good years. Na alikuwa ni mfalme ametolewa kwa kiti. Kwa hiyo kuna nyakati, kuna wakati, iko na majira. Hata hii Biblia tunaenda kuangalia mambo yalitendeka kwa wakati wake na majira yake. Lakini tukichanganya kila kitu, Waswahili wanasema chakachua, chukua kibaya na kizuri weke pamoja, hatutaisoma hii Biblia, maana Biblia nayo imeenda kwa wakati, majira na nyakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote hayo yanatendeka kwa mpangilio na taratibu na wema wa Bwana. Matendo ya Mitume 1:7, soma. Hayo yote yanatendeka kwa taratibu. Sisi wenyewe hatujui vile mvua itakavyonyesha. Sisi wenyewe hatujui kama jua litatoka. Hapa ndipo weather forecast huwa wanatudanganya. Hebu sikiza maandiko.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka
katika mamlaka yake mwenyewe.
katika mamlaka yake mwenyewe. Maandiko yanasema Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Yaani si juu yetu kujua majira na nyakati. Si lazima wewe ujue jua linatoka saa ngapi. Si lazima ujue mwaka utageuka saa ngapi. Hata uko kwenye tarehe 31 umekaa unataka kuangalia vile mwaka unageuka. Hayo yako mikononi mwa Bwana, aliyaweka juu yake. Vile mabadiliko inafanyika duniani hayako katika uwezo wetu. Anasema vile mambo, majira na nyakati inavyotembea. Wewe unajua kesho kutanyesha mvua ama hakutanyesha? Hiyo haiko mikononi mwetu, ni mamlaka yake yeye Bwana anayejua kesho kutanyesha ama hakutanyesha. Lakini unasikia wanadamu wanakwambia, now we are going to the weather forecast of tomorrow. Tomorrow there will be rainy, sunny, sunny. Ikifika kesho mvua kweli kweli ama jua kweli kweli. Kile walichosema ni uongo, kwa sababu haimo katika uwezo wao. Vile mabadiliko inabadilika duniani, vile mambo yanavyobadilika haikuwekwa katika uwezo wetu. Yamkini msomaji, hao watu walikuwa wanataka kujua jinsi mambo yanavyobadilika, majira na nyakati, si ndio? Ndiposa Paulo anawaambia hayo hayapo katika uweza wenu, hayo yako katika uwezo wa Baba aliye mbinguni. Jua itanyesha ama haitanyesha, si mwanadamu ajue, bali ni Kristo ndio anajua kesho kutakuwaje. Haleluya! Kama mwaka utageuka 31st, ni Kristo anajua, sio sisi. Haleluya! Hayo yote yako mikononi mwa Baba. Haleluya! Danieli, soma Danieli, tumalizie na Danieli, niingilie fundisho lingine. Danieli 2:21. Danieli 2:21. Kuna mambo yatabadilika, hayako juu yetu. Leo nafundisha majira, wakati na nyakati, jinsi mambo yanavyotendeka. Ukinielewa vizuri, utaelewa msingi wa Biblia, kwa sababu kuna mambo hatujui hata leo jinsi tunavyosoma Biblia. Mtu anaweza kusoma kitabu fulani alafu akashikilia akili yake ikakaa kwa wakati huo, lakini Kristo alishakuja akamaliza na akasonga mbele, wewe bado umebaki nyuma. Haleluya! Umebaki nyuma na Kristo ashakuja. Hapa kuna mambo mawili. Kuna Kristo, wacha nianze na kuna manabii ambao walikuwa wametumwa. Kwanza Musa alikuja na Torati na maandiko, alafu manabii wakaja wakafanya mambo yao wakatabiri. Akaja sasa Kristo kukamilisha. Hizi zote zina wakati, majira na nyakati yake. Hapa ndipo leo tumeanza msingi wa kuelewa maandiko kwa misingi hii ninayowaambia. Twende mtumishi.
Kitabu ni Danieli mlango wa 2 mstari wa 21.
Ehe, ndiyo.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme,
huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima,
huwapa hekima wenye hekima,
huwapa wenye ufahamu maarifa.
huwapa wenye ufahamu maarifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yeye Bwana Ndiye anayefanya haya yote. Siku hizi tunadanganyana, mtu anaweza kukutabiria, mtu anaweza kufanya hivi. Huyo anayetabiri mpaka awe ameokoka. Wachana na weather forecast, wale hawana roho. Roho akikaa ndani yako utatabiri kama baba yako Roho Mtakatifu anavyotabiri. Yeye hubadili majira na nyakati. Yeye anabadili majira na nyakati. Mwaka huu kunaweza kunyesha mvua mwezi wa tatu, mwaka ujao kukanyesha mvua mwezi wa tano. Ni msimu ule ule, lakini amebadili. Yeye ana uwezo wa kubadilisha. Mwaka huu unaweza kupata mtoto, mwaka ujao usipate mtoto, maana yeye ndiye anayebadili wakati na nyakati, na yeye ndiye anayepanga mipango yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mathayo, nisikize tu vizuri. Ukiangalia Mathayo 5:17, ni sawa? Tuko pamoja? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mathayo 5:17 inasema ya kwamba si kuja kuitangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Hata yodi moja, hata nukta moja haitaondoka. Lakini yeye amekuja kufanya nini? Kuitimiliza. Kitu kinachotimilizwa huwa hakiko kamili. Si ni sawa? Biblia, Agano la Kale halikuwa kamili. Kwa wakati huo watu walisoma neno moja kwa moja na wakauana moja kwa moja. Lakini leo hii huwezi chukua panga ukamuua mwenzako, maana tuko kwa wakati, majira na nyakati tofauti. Si wakati ule wa kina Musa wa kuingia vitani na mapanga na mikuki, hapana. Leo hii ukifanya hivyo utafungwa, maana majira na wakati wa kina Musa na nyakati ilipita. Sasa sisi tuko wakati wa Roho anatawala, si sawa? Wakati wa Musa si alikuwa anachukua panga na anaua? Hata Musa aliua Misri, watu wanadungana mikuki. Leo hii tunaweza kwa sababu ya wakati na nyakati na majira, si ndio? Wakati na wakati, na hatuwezi kurudi kufanya jambo ambalo kina Musa walifanya, maana wakati huo ulipita. Haleluya! Mathayo 5:17 inasema hivyo ya kwamba Yesu amekuja kutimiliza. Kinachotimilizwa huwa kimepungua, huwa kina upungufu. Agano la Kale lilikuwa na upungufu wake. Upenda kusema hili andiko sana, Kutoka 22:18, usiache mwanamke mchawi akaishi. Sasa kuna watumishi wenzangu mpaka leo wakisimama madhabahuni wanakwambia ukisikia kuna mama mchawi nenda umuue, mkatekate umuue na mapanga. Si wakati huo, hiyo nyakati ilipita, ilikuwa nyakati wa mwili mwili. Sasa tuko wakati wa roho. Ni lazima uelewe mwanamke anamaanisha nini na uchawi ni nini. Mwanamke ni kanisa, mimi na wewe. Fitina, kiburi, masengenyo, upinzani, hizo ndizo uchawi zilizokaa ndani yako. Hizo ndizo tunaua kwa maombi. Lakini siwezi kuchukua panga leo nikamfuata mama pasta nikamweka wa, kwa sababu Biblia imesema usiache mwanamke mchawi akaishi. Nitafungwa bure. Sijui niko wakati gani, sijui niko nyakati gani, na sijui ni majira gani. Lakini sasa hivi tukitembea katika msimamo wa Roho, mtu akikukosea, msingi wetu ni msamaha. Hauwezi kumuua, unamsamehe, na ukimsamehe unabarikiwa hata zaidi na zaidi. Mathayo 5:17 imetuambia tutimilize. Sasa ninaenda Mathayo 5:38. Yesu amekuja sasa, sikiza maneno ya Yesu. Yesu anasema hivi katika Mathayo 5:38, anakamilisha sasa, anatimiliza hayo maandiko sasa, anaenda na wakati anaotuachia tuishi kwa wakati huo. Anasema imenenwa. Kumbuka mtu akisema imenenwa, kuna mahali ilinenwa, si ndio? Imenenwa huko nyuma, imenenwa ya kwamba jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi sasa natimiza hilo andiko kwamba usishindane na mtu muovu. Haleluya! Si ametimiza? Si amekutimizia? Lakini wakati ule si ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu, wakati wa Yesu. Anasema mimi sasa ninawaambia msishindane na mtu muovu.
Mtu akikupiga kofi shavu hili, mgeuzie na shavu hili. Haleluya! Kumaanisha mtu akikuchokoza usimlipize, wewe wachana naye. Si sawa? Haleluya! Kwa hiyo 5:17 anasema nimekuja kutimiliza, alafu anaanza kutimiliza tayari hapo kwa 38 anasema imenenwa. Sasa ile iliyonenwa kule kwa Agano la Kale, mimi sasa Kristo nasema msifanye hivyo. Ametimiza kitu hajatimiza? Haleluya! Tuelewe wakati na nyakati na majira. Naenda kwa kufunga, nagusa tu polepole leo. Naenda kwa kufunga, alafu niende kwa lugha, alafu tumalize kwa siku ya leo. Je, sisi kama watakatifu tunaweza kufunga vipi? Sisi kama watumishi wa Kristo, kufunga kwetu kunafaa kuwe vipi? Tuko na watu wengi ambao hawaelewi kwamba wanapaswa kufunga vipi. Nitakupa maandiko jinsi utakavyofunga na utanielewa vizuri. Nimewahi kuyaeleza siku moja, lakini leo nataka tu nielewe kidogo wakati ninarudia na nikiongezea na mengine ambayo Roho amenituma siku ya leo. Aina za kufunga. Kuna aina nyingi sana za kufunga, na hizi aina zote ziko kwa Biblia. Lakini pia katika kufunga huko kuna wakati na nyakati, si sawa? Tukianza na Mathayo 4:2, hiyo ni kufunga kavu. Mathayo 4:2 ni kufunga kavu. Yesu aliingia nyikani na akafunga kavu 40 days. Sasa wewe weka wakati na nyakati, alafu jiangalie, je, unaweza? Na kama unaweza kwenda, nenda, lakini kuna kujiangalia wewe mwenyewe kama unaweza, maana hizo ni 40 days kavu kavu kabisa. Je, unaweza? Kama unaweza ni sawa, kama uwezi nenda kwa kiasi chako. Haleluya! Kwa sababu Yesu ni Mungu na huwezi kujilinganisha naye. Hakuna mtu atafanya kitu kumpita Yesu ama kuwa sawa na Yesu. Yesu ni Mungu, si sawa? Sisi tutafanya, lakini yeye atabaki kuwa mtukufu. Utukufu wake utabaki pale pale. Kama una neema ya kwenda 40 days sikukatazi, lakini tuangalie wakati, majira na nyakati. Hapo ndipo uwe na hekima ya Biblia. Lakini kama unataka kwenda, nenda my friend, mimi sina shida na wewe. Hiyo ni kavu 40 days. Lakini kwa ajili ya wakati na nyakati niliyofundisha, uwe na hekima. Haleluya. Haya, Wafalme wa Kwanza 19:8. Elisha anafunga siku 40. Alipewa chakula na kunguru, alafu akaingia sasa kufunga siku 40. Elisha alifunga siku 40 kwa neema ya Kristo. Kama mwanadamu hangeweza. Ni wakati huo Roho alikuwa anatenda kazi ndani ya watu moja kwa moja. Ni nyakati hizo, ni majira hayo. Kumbuka Eliya kufunga siku 40 huenda ikawa ni msimu, ni majira yake yeye kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Sasa leo hii wewe nao ukachukue 40 days na hakuna kitu Roho amekutuma mahali ukafanye, ni wewe mwenyewe unataka kujinyonga. Shauri yako. Haleluya. Kulikuwa na maana ya Elisha kuingia siku 40 na Roho alimsaidia kwa sababu Roho amemtuma na ujumbe mahali. Haleluya. Haleluya. Na hivyo ndivyo kuelewa maandiko. Usiingie kitu ili ujiharibie wewe mwenyewe. Ingia kitu kwa sababu umeongozwa na Roho Mtakatifu kwa wakati na nyakati. Huenda wakati wa Elisha Mungu alikuwa anataka kumtumia Elisha kwa viwango vya juu, ikabidi kwa msimu huo wa Elisha afunge miaka 40 akipata neema ya Roho Mtakatifu kumlinda kwa hizo siku 40. Hiyo neema hiyo inaweza isiwe juu yako siku ya leo, kwa sababu ilikuwa ni majira ya Eliya tu kwa kipindi cha ile kazi aliyokuwa nayo mbele yake. Haleluya! Haleluya! Jina, jina nilipendalo jina Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina Salimia mwenzako, mwambie uko kwa ibada, uko kwa ibada, hakuna kulala hapa. Haleluya! Tunafundishana jinsi ya kufunga. Kuna kitabu naenda kukisoma ama kitasomwa, lakini kitabu hiki kinahitaji hekima yako mwenyewe, ila maelezo yangu yanaweza kukusaidia tu. Ezra, soma Ezra 8:21. Inazungumzia pia kufunga, lakini kuelewa kwangu kidogo kumekuwa mara mbili. Naomba Roho akusaidie, hata nikimaliza pia unaweza kuinua mkono tukasaidiana. Mimi kuna vitu sipendi kuweka msisimko ndani yake, ila andiko likienda vile ambavyo bado sijalipata vizuri, ninakupa tu maelezo yake. Unaposoma tunakubaliana. Ezra 8:21. Tafadhali twende kwa haraka. Ezra 8:21 mpaka 23. Twende kwa haraka mtumishi. Kufunga, aina za kufunga.
Kitabu ni Ezra mlango wa 8 mstari wa 21.
Ndiyo.
Ndipo nikaamuru kufunga.
Ndipo nikaamuru kufunga
Hapo penye mto Ahava,
hapo penye mto Ahava,
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
na kutafuta kwake njia iliyonyoka
na kutafuta sote njia iliyonyooka
kwa ajili yetu sisi wenyewe
kwa ajili yetu sisi wenyewe
na kwa ajili ya watoto wetu
na kwa ajili ya watoto wetu
na kwa mali yetu yote.
na kwa mali yetu yote.
22.
Haleluya. Ehe, twende.
Maana naliona haya
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi
kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani.
ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena,
tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote
mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao.
wamtafutao, kuwatendea mema.
Nafikiri tosha tu mtumishi. Hapa kwa kufunga ndiyo ilikuwa muhimu sana. Hili andiko nilipolisoma sikuwa nimelipata vizuri, lakini sababu ya hawa watu kufunga ilikuwa ni kwa sababu ya kufunga kwa ajili ya vitu vyao na watoto wao. Si sawa? Hii inakupa njia gani? Wewe prayer point yako wakati unaingia kufunga, kwa mfano kama unataka kufunga ni kwa ajili ya nyumba yako, iko sehemu ya kufunga namna hiyo. Unaingia maombi ya asubuhi mpaka jioni ama mpaka kesho, prayer point ikiwa ni nyumba yako na watoto wako na mali zako, na Bwana atafungua njia kama kuna shetani amepata nafasi ndani yake. Kwa hiyo tunafungia pia vitu vyetu, tunafungia watoto wetu. Pengine mtoto wako pengine shetani anamlenga na ugonjwa. Ukiingia maombi ya kufunga, huo ugonjwa utaondoka. Hiyo ni njia moja ya kufunga vizuri kwa ajili ya familia zetu. Twende kwa Danieli, Danieli 1:12. Danieli 1 mstari wa 12. Haleluya. Danieli 1 mstari wa 12.
Kitabu ni Danieli mlango wa kwanza mstari wa 12.
Ndiyo.
Inasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule
Ehe. Ndiyo. Muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
na maji tunywe. 13.
Haleluya. Tosha tu. Hapa ni Danieli na wenzake. Kuna vyakula mapochopocho yamepangwa ili wapewe wote, lakini wao wakachagua vyakula ambayo ni mtama na maji tu, yaani vyakula tuseme ni mboga mboga ama vitu cereals tu peke yake. Sasa wewe nawe mwenzangu uliye mahali hapa unaweza kuamua ya kwamba mimi ninafunga, lakini nitakula tu cereal, nitakula tu vitu vya kadri. Hiyo pia ni njia ya kufunga, si sawa? Kuna vitu umeacha, lakini unakula vitu vya kadri. Ndiposa nikasema Kuna watu wanasema anaenda siku 40 anafunga, kumbe Roho alimuongoza katika hizi siku 40 awe akinywa maji ama akila vitu kama vile Danieli anavyokula, lakini anaenda 40 days. Si sawa? Roho anaweza kukuongoza jinsi unavyoenda na kufunga, utumie nini na nini, si sawa? Kwa hiyo usione mwenzako anapiga wiki 2 wiki 3 alafu anakwambia mimi naenda wiki 2 wiki 3, na kudanganya kavu, uende kawa anakudanganya, lakini ukweli ni kwamba Roho amemuongoza aidha atumie maji ama ale vyakula cereals, mbegu mbegu, kama vile Danieli hapo amefunga na anakula nini? Mbegu mbegu. Haleluya! Kuna vitu wapendwa, Mungu anaweza kukuongoza utumie katika kufunga kwako, mojawapo ikiwa ni maji, mojawapo ikiwa ni vyakula vya mboga mboga, vyakula vya cereal. Umefunga lakini kuna vitu fulani utumii, pia ni njia ya kufunga. Haleluya! Twende kwa Danieli tena, Danieli tena, Danieli 10 mstari wa 2, Danieli 10 mstari wa 2, alafu tumalize hiyo tuingie jambo lingine, aina za kufunga.
Kitabu ni Danieli mlango wa 10 mstari wa 2. Katika siku zile
Katika siku zile ninyi, mimi Danieli
mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
nalikuwa nakiomboleza majuma matatu kamili.
Mstari wa 3.
Ndiyo,
Sikula chakula kitamu
sikula chakula kitamu
wala nyama wala divai
wala nyama wala divai
haikuingia kinywani mwangu,
haikuingia kinywani mwangu,
wala sikujipaka mafuta kabisa,
wala sikujipaka mafuta kabisa,
hata majuma matatu kamili yalipotimia.
hata majuma matatu yalipotimia. Tosha mtumishi. Unaona sasa, Danieli anaongozwa na Roho afunge majuma matatu, lakini katika hayo majuma matatu ameambiwa asile vitu vitamu. Nyama na divai hazikuingia kinywani mwake, bali alikula sukuma, alikula mchicha, alikula sijui mrenda, lakini yuko katika kufunga kwa majuma matatu. Mpendwa, Roho anaweza kukuongoza jinsi ya kufunga, hatukatai. Hiyo yote ni kufunga. Ikiwa unafunga namna hiyo si vibaya. Na wacha nikwambie, mtu asikudanganye kwamba anaenda 40 days, anaenda 70 days. Hali kabisa, huyo si rafiki yako, huyo ni adui, anataka kukuua. Haleluya!
Amen.
Mwanadamu, huu mwili unahitaji nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili unahitaji nguvu. Siku 70 utaweza wewe? Kulikuwa na wakati na nyakati yake ambayo manabii walifanya kwa neema ya Bwana, na pia sio kwa neema tu, kwa sababu ya kazi iliyowekwa ndani yake huyo nabii na kule alikotumwa. Pengine nabii ametumwa katika jangwa, akatembea karibu miezi 6 yuko jangwani. Sasa si amefunga automatic, lakini Yesu amempa neema ya kwamba nitakulinda na wewe nenda kwa neema yangu. Nyakati hizo zilikuwepo, lakini siku za leo kama hujapewa neema hiyo, usisome andiko la kufunga siku 40 na wewe ukaenda ukaanza kufunga siku 40. Je, Mungu amekutuma nini mbele? Je, kuna ujumbe wako huku unaopeleka mahali? Hapana, ni lazima tuwe na hekima ya kuelewa wakati, nyakati na majira. Haleluya. Kuna kufunga kwengine ambapo pia kuko very sensitive. Kuna wakati wewe unaweza kuamua tu kwamba mimi ninafunga, sitatumia simu na sitaangalia TV. Ni vitu ambavyo unaweza kuviona ni mchezo mchezo tu, lakini simu inatukamata kweli, TV inatukamata, internet inatukamata. Kuna siku naweza kuamua tu leo mimi simu yangu iko off mpaka jioni, maana nataka kusoma Biblia, nataka kuwa mbele za Bwana. Simu ikiingia sasa hivi niko WhatsApp, sasa hivi niko TikTok, YouTube umeingia. Leo simu yangu haitatumika, simu yangu nimeifunga, hata kama ni siku 2 3, simu kando. Ni wewe na Bwana. Ukiamka asubuhi, Bwana Yesu unastahili sifa, alafu unafungua Mathayo, ukitoka kwa Mathayo Luka, na unapiga Danieli kidogo, simu iko off kabisa.
Maana hiyo simu utasoma kidogo, mara ushaangalia, nani ametuma kitu fulani. Simu iko na addiction, inaweza kukutoa katika kufunga kwako. Kwa hiyo kukataa simu, chakula unakula na uko sawa, lakini simu hutumii. Pia ni njia umefunga hiyo, kwa sababu simu itakuondoa katika uwepo wa Bwana, ikae kando. Haleluya! Kuna kufunga ya kukataa kitendo cha ndoa. Ya unasema mimi kwa vile nataka kumtukuza Kristo, wiki wacha nipige ukova, wacha mama apumzike, mimi na Yesu tu. Kwa mama najua mnafurahia, lakini ndio hivyo. Au vipi wazee? Unapiga one week unasema niko katika uwepo. Mama wacha akae, mimi nimefunga kwa ajili ya Kristo. Wewe hiyo ni njia ya kufunga, tena ina neema yake. Ina neema ya haleluya. Maana ni baadhi ya vitu vitamu alivyofunga Danieli kwayo. Haleluya. Ni baadhi ya vitu vile vitamu ambavyo Danieli, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu Elena.
Hapa Danieli wa kwanza hapo hapa kumesomwa chapter 10. Hapa chini 14 kuna kitu.
Haya, aisomwe tu, aisomwe tu kama ni kwa upendo wa Kristo, isomwe tu wapendwa, na ujieleze, maana Roho amekuongea na wewe. Twende mtumishi.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ehe.
Ni Danieli chapter 1 verse 14.
14,
Inasema, basi akawasikiliza katika jambo hilo.
Ehe. Ndio.
Akawajaribu siku 10.
Ehe.
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndio. Ehe. Haleluya. Ehe. Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hili andiko mimi nalipata kwamba wakati Danieli walifunga na wenzake, wao walikuwa na nguvu za rohoni kuliko wale walienda kumega manyama kule kwa mfalme.
Ehe. Eh. Mhm. Ndio.
At the same time it happens to us here.
Eh. Yes. Yes.
Wakati tumefunga 24 hours, kuna wale hutoboa kabisa 24 hours, na kuna wale wanatembea na sima na omena mpaka asubuhi.
Eh. Ehe. Eh. Mpaka asubuhi. Eh.
Sasa wakati tuko hapa, kwa wale wamefunga huwa wako na nguvu za rohoni, na wale hawajafunga huwa ni wadhaifu kabisa na kusinzia.
Eh. Eh. Amina. Eh. Amina.
Mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi kwa maelezo ya Elena. Mfungo wa tarehe 31 tukiingia tarehe 1, ingia huo mfungo uone vile utaanza mwaka ukiwa vibrant. Ukisimama hapa, utakuwa fire. Wewe ingia tu mfungo wa 31st, tutasonga na nyinyi. Jinyime wale wanaosema sijui sikukuu tunafungua mwaka, wewe jinyime tu hiyo masaa 24 peke yake. Uone tarehe 1 vile ukiingia. Ukisoma Biblia, wacha nikwambie hii Biblia nayo ina maana yake na mtiririko wake. Inaweza kuwa ukufunga ukasoma Biblia mahali na usielewe kabisa kwa sababu hauko rohoni. Lakini kama umefunga na uko rohoni, unasikia utamu tu. Biblia ukisoma unataka kufungua peji baada ya peji. Yaani ni asali inateremka tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufunga ya mwisho ambayo siungi mkono sana, ambayo inaweza kuifanya lakini si nzuri sana. Yaani